لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله القائل في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى أيضا: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na penda kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, maudhui yetu ya leo ama khutba yetu ya leo siku ya Ijumaa itahusiana na an-nadhafatu fil Islam, usafi katika Uislamu. Taban, tukiangalia maana ya nadhafa au maana ya usafi katika Uislamu ni simple tu, ni maana ambayo ni fupi tu. Maana ya usafi ni kujisafisha kutokana na uchafu. Yaani mtu anapokuwa na uchafu basi anahitajika ajisafishe kutokana na uchafu ule. Lakini katika Uislamu haimalizii hapa definition au maana ya usafi. Vile vile ina maana ya kujisafisha au kujiondosha katika sifa mbaya. Mtu akiwa na sifa mbaya akajiondosha akaacha zile sifa mbaya, basi hapo anaambiwa vile vile amejisafisha. Kwa hivyo tukiangalia definition ya usafi katika Uislamu tutaona kwamba inalenga katika mambo mawili makubwa. Tutakuja kuona katika aina za usafi hapo punde insha Allah. Lakini tukiangalia usafi una nafasi kubwa sana katika Uislamu, na Uislamu umetilia umuhimu sana usafi, tofauti na wengi wanaofikiria katika Uislamu ama Waislamu wanafikiria labda jambo la usafi ni jambo la nchi za kigharb au nchi za Western, kwamba wao ndio wanajali usafi, lakini anasahau yeye ni Muislamu na Uislamu ndio uliofunza usafi katika ulimwengu huu. Bali utakuta sisi Waislamu hatujali usafi, lakini ukiangalia katika kuna aya tofauti ama nyingi katika Qur'an zimeelezea kuhusiana na usafi, bali katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi nyingi sana zimeelezea usafi. Na ndio maana utakuta hawa ndugu zetu ambao wanaishi katika nchi za Gharb, wao wameangalia katika Uislamu, wamesoma katika Uislamu usafi, wamesoma nini purification katika Uislamu, wamesoma vipi jamii ya Kiislamu wanahitajika waishi. Wao wakawa wanafanya practical katika yale waliyosoma katika Uislamu. Lakini sisi Waislamu tunasoma tunaacha katika vitabu, hatufanyii vitendo kwa yale ambayo tuliyosoma. Kwa hivyo, kwa hili ndugu zangu Waislamu, inahitajika kwa kila Muislamu, kama Uislamu umetilia umuhimu usafi, kwa hivyo kila Muislamu anahitajika na yeye atilie umuhimu usafi, kuanzia nafsi yake, baadaye kuja katika familia yake, baadaye kuja katika society au community yake anayoishi. Yeye anahitajika ajilee katika usafi Lakini na familia yake kuanzia ali yake, vile vile watoto wake awalee katika malezi ya usafi, ili mtoto anapoinukia anaona ile umuhimu ya mtu kuwa safi. Lakini ikiwa sisi hatujilei katika usafi, maana yake watoto wetu wanainukia katika nyumba wanaona ule uchafu katika nyumba, ikiwa uchafu katika sehemu ama uchafu katika mavazi au uchafu katika kulubuna, katika nyoyo zetu. Kwa mtoto akiinukia hivyo, na yeye anakuja na kuwa mchafu katika maisha yake. Tukiangalia usafi si jambo la mtu kusema kwamba hili jambo ni personal, ni jambo langu la nihusu mimi. Kwa hivyo ukiwa msafi, ukiwa mchafu, hiyo haikuhusu wewe. La, madamu wangu Muislamu, sio jambo lako la kipasana, hili ni jambo la Uislamu. Kwa sababu usafi katika Uislamu, mtu kuwa msafi katika Uislamu ni wajibu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa thiyabaka fatahhir, anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutueleza sisi. Si kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa si msafi, alikuwa ni msafi kabla ya utume, kabla ya kupewa utume. Lakini hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza usafi wa kimapana kabisa. Kwa hivyo kuwa msafi sio jambo la khiari katika Uislamu, lakini kuwa msafi ni jambo la lazima katika Uislamu. Maana yake ikiwa sio msafi unapata dhambi, unaingia katika makosa katika Uislamu. Bali jambo la usafi lilivyokuwa muhimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliweka kwamba lina alaka na imani, lina alaka, lina uhusiano na imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema anna min shu'ab al-iman imatatu al-adha 'an at-tariq, kwamba moja katika sehemu ya imani ni kuondoa uchafu, kuondoa uchafu njiani, kuondoa uchafu nyumbani kwako, kuondoa uchafu katika mwili wako, kuondoa uchafu katika nguo zako. Hii ni sehemu ya imani. Kwa maana hiyo ujielewe kwamba mtu ukiwa mchafu, ikiwa katika kiwiliwili chako ama ikiwa katika moyo wako ama ikiwa katika nguo zako ama sehemu unayoishi au sehemu unayofanyia kazi ukawa ni mchafu, au sehemu hata sehemu ambayo unakaa katika kuzungumza, katika mazungumzo mbalimbali na wenzako, ikiwa ni chafu, basi uelewe kwamba sehemu ya imani huna. Tuangalie aina za usafi. Maulama wamegawa aina za usafi katika sehemu mbili. Kuna usafi ni nadhafatu batniya, usafi wa ndani, na kuna nadhafatu dhahiriya, usafi wa nje. Tukiangalia usafi wa ndani, nadhafatu batniya, hii inahusisha moyo na akili. Moyo na akili. Sisi Waislamu tunahitajika tunadhifishe au tupurify nyoyo zetu. Zinahitajika nyoyo zetu ziwe safi. Usafi unaanza tokea katika nyoyo. Nyoyo yako ikiwa safi, basi na mambo mengine kuna uwezekano mkubwa katika sehemu nyingine ukawa msafi. Lakini moyo wako ukiwa mchafu, basi sehemu nyingi vile vile utakuja kuwa mchafu. Tunahitajika tu purify nyoyo zetu kutokana na amradhi alqulub au amradhi alqulub, amradhi alqulub. Tusafishe nyoyo zetu kutokana na maradhi ya nyoyo. Maradhi ya nyoyo yapo mingi. Miongoni mwa maradhi ya nyoyo ni kiburi. Mtu ukiwa una kiburi, basi ujue kwamba moyo wako ni mchafu. Mtu ukiwa na hasad, Tunaona namna gani inavyoenea hasad kuanzia katika majumba yetu, katika jamii zetu, mpaka katika kazi zetu. Hasad na ajabu ya hasad, maradhi haya ama uchafu huu mtu akiwa nacho, hata ikiwa mtu Mungu kampa uwezo wa aina gani, lakini huo uchafu wa hasad akiwa nao, basi atamwonea hasad yule maskini ambaye anaishi katika nyumba ya makuti na ya miti na udongo. Kwa maana hiyo tujihadharini sana. Mtu kama unajihisi una amradh, una mara moja katika maradhi haya ya moyo, basi haraka unahitajika ujisafishe, haraka unahitajika ujisafishe. Kuna hiqd, chuki. Mtu basi unamchukia tu, namchukia tu kwa sababu moja mbili tatu, namchukia tu kwa sababu huyu amechukua nafasi yangu, namchukia tu kwa sababu huyu amefanya hivi, namchukia tu kwa sababu huyu ananipita darasani, namchukia tu huyu kwa sababu mtaani anasikilizwa sana. Yani hiqd pia ni moja katika uchafu wa moyo. Lakini tukiangalia maradhi haya kwa mengi, al-ujb, mtu kujishangaa kwa kile ambacho Mungu alichokupa. Na al-ujb, maulama wanasema uchafu huu unakuja mara nyingi kwa wale ambao watu, kwa maulama, kwa wasomi, ndio mara nyingi ujbu inakuja. Inakuja kwa wasomi, inakuja kwa maulama, inakuja kwa wale watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa talent katika jambo fulani, mahodari katika jambo fulani. Hawa ndio mara nyingi wanaliwa na uchafu huu wa al-ujb, kwamba mie ni nipo zaidi kushinda yule, mie hivi, mara nyingi ndio inakuja. Kwa hivyo tunahitajika tujiepushe sana na uchafu huu na tujitahidi kusafisha uchafu katika nyoyo zetu. Vile vile uchafu wa akili. Mtu akili yako kwa siku zote inafikiria mabaya, siku zote inafikiria kubomoa, si kujenga, siku zote inafikiria maovu, sio mema, basi pia ujue kwamba akili yako ni chafu. Akili yako inahitajika kusafishwa. Na aina ya pili ya usafi ambao huu hasa ndio tunataka kuzungumzia ni nadhafatu dhahiria, uchafu wa nje. Uchafu wa nje unakusudiwa ni usafi wa kiwiliwili, nguo unazozivaa na sehemu uliopo ama sehemu unayoishi, sehemu unayofanya kazi. Huu ndio usafi tunakusudia wa dhahiria ambao unaonekana. Tena Uislamu umehimiza sana Muislamu kuwa msafi na kujali kiwiliwili chake, ajali kiwiliwili chake, vile vile ajali nguo zake anazozivaa, bali ajali ile sehemu anayokaa, sehemu anayoishi. Ikiwa unaishi nyumbani kwako, ama ikiwa unaishi hostel, ama ikiwa unaishi kwa mtu mwingine, ama ukiwa hata unaishi katika nyumba ya kupanga, madamu wewe unaishi mule, basi unahitajika utilie umuhimu usafi. Usije ukasema bwana, hii nyumba sio yangu, usafi wa nini? Ujue kwamba wewe unajidhuru. Usije ukasema mimi hii nyumba nakaa tu, wako wasafishaji, ikawa wasafishi wao ukaacha tu, wewe msimamizi wa ile nyumba ndio unajidhuru. Usije ukasema mimi nakaa hostel, hostel sio yangu, si nimetoa bana, nimelipia, kwa wacha nifanye tu, nitachafua chochote kile na nini na nini, lakini wewe ndio unaishi humo ndani. Kwa hivyo wewe ndio unajidhuru, kwa sababu ule uchafu unasababisha maradhi, na hayo maradhi wewe yatakuja yatakudhuru. Tuangalie namna gani Uislamu ulivyotilia umuhimu katika usafi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza unapoamka, amehimiza basi unahitajika uoshe mikono yako unapoamka tu, kabla ya kugusa kitu chochote Unahitajika oshe mkono wako. Angalia Uislamu unavyotilia umuhimu usafi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina hatta yaghsilaha fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Mtume anasema atakapoamka mmoja wenu katika usingizi wake, basi asiingize mkono wake katika chombo chochote, au asikamate yani chombo mpaka aoshe mkono wake, kwa sababu alipolala hajui mkono wake umeingia wapi au umegusa kitu gani. Kwa maana hiyo tunahitajika tusafisha mikono yetu kabla tunapoamka, kabla ya kugusa kitu chochote kile. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba zake katika usafi, akiwahimiza watu wake wanaokaa nao katika usafi. Kuna siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa, akamwona mtu amekuja, angalia, amekuja hakuchana nywele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mmoja katika sahaba zake, lamma raa rajulan ash'ath ras faqal amma yajid hadha ma yusakin bihi sha'ra, akamwambia mbona tunamuona huyu mtu hajachana nywele zake, hakupata kitu cha kuchania nywele zake. Hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiishi na masahaba zake. Ilikuwa anaangalia kila kitu kwa diqa, deeply, mpaka katika usafi alikuwa akiwalea masahaba zake katika usafi. Mimi na wewe leo ndani ya nyumba tunaishi na watoto wetu, utakuta tunahitajika kuwalea watoto wetu katika usafi, lakini sisi wenyewe tutajikuta kwamba sisi wa mwanzo ni wachafu. Vipi tutaweza kuwalea watoto wetu katika usafi? Kwa hivyo tujitahidini kujilea sisi wenyewe na tuwalee watoto wetu katika usafi. Hivi ndio alivyokuwa akiwalea, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwalea masahaba zake radhiallahu anhu. Lakini vile vile alimuona kuna siku mmoja katika masahaba amevaa nguo lakini ilikuwa sio safi. Vile vile akaja akamnasah, akamwambia hana kitu cha kusafishia nguo zake. Akasema ama yajibu hadha ma yasilu bihi thawbah, lakini akamhusia, unahitajika uwe msafi, unahitajika uvae nguo safi, unahitajika. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa maulama wanaeleza hivi, alikuwa akihimiza sana Waislamu kuvaa nguo rangi nyeupe, na sababu kubwa ni mbili. Maulama wakisema, wanazungumza, wanasema alikuwa akihimiza hivyo kwa sababu maisha yao kwanza ilikuwa ni maisha ya jangwani, ni jua kali. Kwa hivyo rangi nyeupe, watu wa physics wanaelewa, rangi nyeupe kidogo hai observe au hainyonyi nini joto ama jua, kwa maana inakuwa kidogo afadhali katika joto, inakuwa joto linapunguza. Lakini vile vile sababu nyingine wanataja maulama ilikuwa kwamba nguo nyeupe mara nyingi ikiingia uchafu kidogo tunajua hii imeshaingia uchafu. Kwa hivyo ikiingia uchafu itakuwa ni sababu ya kwenda kuifua kwa haraka. Kushinda nguo za aina nyingine ambazo nguo yani rangi aina nyingine, hata ikiingia uchafu na kwa kidogo kuijua kwamba hii imeingia uchafu ina take time. Kwa hivyo huu tunaona umuhimu yani wa Uislamu, au tunaona Uislamu namna gani unavyohimiza Waislamu kuwa safi. Uislamu vile vile umetilia umuhimu sana au mkubwa usafi, mpaka ukajalia sharti ya kusihi sala ni usafi. Maana mtu sala yako haiwezi kukubalika kama si msafi. Ikiwa si msafi sala yako haikubaliki kubalika kama si msafi. Na ndio maana tumeelezwa katika aya ndefu tunaelewa, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq ila akhir al-aya. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tuqbalu salah bighairi tuhur, kwamba sala haikubaliki bila nini? Bila kujitaharisha, bila usafi. Hadithi nyingine vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam la tuqbalu salah man ahdatha hatta yatawadda, kwamba sala haikubaliki yule ambaye uliotoka Udhu. Uislamu vile vile umehimiza usafi wa kinywa, kusafisha kinywa. Angalia yani ule upana wa Uislamu unavyoeleza kuhusiana na usafi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak qabla kulli salah. Katika riwaya nyingine, inda kulli salah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau singeonea tabu umma wangu, basi ningeliwaamrisha kupiga mswaki kabla ya kila sala. Ingelikuwa kwamba ni lazima kupiga mswaki. Angalia usafi imefikia hali hii. Kwa hivyo tena tunahitajika kujihimiza sana katika usafi, na hasa kuanzia nafsi zetu na kizazi chetu. Uislamu vile vile umehimiza mpaka katika kutokuwepo tendo la ndoa ikiwa mwanamke yupo katika hali isiyokuwa safi. Hii vile vile yaonyesha umuhimu wa, yani namna gani Uislamu unaotia umuhimu katika usafi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid, wanakuuliza kuhusiana na hedhi, kwa waambia ya Rasulullah kwamba ni uchafu. Kwa maana hiyo wanahitajika wanaume wajikinge au wakae mbali na wake zao wanapokuwa wako katika hali ya hedhi. Taban swali lina maelezo zaidi, lakini kutoka na wakati. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha Waislamu kwamba wanaweza kufanya tendo la ndoa pale mwanamke anapokuwa msafi. Kwa hivyo yote hii inaonyesha umuhimu wa usafi katika Uislamu. Uislamu umehimiza usafi mpaka katika vitu vya ndani kabisa, vitu vya ndani kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ashrun min alfitra, ashrun min alfitra, kuna mambo 10 ni katika mambo ya maumbile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qasu sharib, kupunguza sharubu. Kwa maana hiyo katika usafi inahitajika kupunguza sharubu, lakini vile vile wa i'fa al-lihya, na kuacha ndevu. Haimaanishi kuacha ndevu kwamba unaziacha ndevu vyovyote vile, la. Ndevu unaambiwa uache, lakini unahitajika utengeze, uweke vizuri, sio zina yani ndevu hazijulikani, uzichane zikae vizuri, na zote inahitajika. Huo ndio usafi. Lakini vile vile wasiwak, kupiga mswaki, wastinshaqul ma, vile vile kupandisha maji puani, kusafisha mpaka pua, yani kusafisha mpaka pua. Angalia Uislamu ulivyokuwa deep katika usafi. Lakini vile waqasul atfar, kupunguza nini? Kupunguza kucha ama kukata kucha. Wa ghaslu albarajim, vile vile kuosha sehemu hizi za vidole mikononi na miguuni katika mafasilu lahm,